As I told you kwamba leo ni siku poa kabisa, siku ya kuzaliwa kwa Rashida Wanjala, moja kati ya mastaa wakubwa sana mjini Dar es Salaam. Tunafahamu pia. Hongera sana Rashida.
Thank you. Lakini katika ustawi unanikataa bwana.
Mimi nakuweka kwenye list ya mastaa.
Wewe unanipinga, lakini mimi toka enzi za kiu Ijumaa niko kwenye ubora wangu. Ila wewe unanikataa.
Sio kweli Rashida.
Ah, unanikataa Roja.
Ndio maana niko hapa.
Unazuga bwana, muongo huyu.
Hongera sana.
Thank you, thank you.
Unatimiza miaka mingapi?
Hivi ile kipindi kile ilikuwa ngapi? 60. Leo tufanye kama 61 hivi. Mimi kila mwaka nafanya party. Sio shida zangu, hapo kwenye ubora wangu kama unavyoniona.
60 mwaka huu 61.
Tunaenda hivyo. Tunaenda kwa namba. Kwa hiyo isome hivyo.
Watu wanasema bana kufanya birthday ni za watoto. Watu wazima tunafanya vipi birthday?
Babu watu wache, babu ndio shughuli zetu. Sasa kama kuolewa watu wale tufanye nini? Shughuli zetu ndio kama hizi. Kwa hiyo mkae kwa kutulia. Hizi ndio shughuli zetu na hatuwezi kuziacha. Kila mwaka tunadondosha birthday. Sio shida zetu.
Kwa nini tusiwachie wakina Paula kidogo wakaendelea kuenjoy na wenyewe?
Paula na muda wake na mimi na muda wangu babu. Mwenyewe na damshi.
Watu wanasema muda wako umeisha, lakini Rashida
Umeisha wa kwao, mimi kwenye ubora wangu. Wewe si unaniona mwenyewe? Yaani bado sana. Yaani wangojee tu.
mwenyewe unaniambia kwamba Rashida sio age go kama wanavyosema.
Hata ikiwa age go, lakini unajua age is nothing but a number, right? Kama unavyoona mimi bado niko kwenye ubora wangu, afu bado mimi age go, mimi nina matunzo. Si mnanielewa? Matunzo si unayaona?
Naona.
Sasa je, sijatepeta tepeta. Sijaenda sio Uturuki, sijaenda China, wala Mloganzila sijaenda, wala puto sijaekewa. Au nikaweke maputo?
Hem, katie puto kidogo.
Nikatie puto la mbele la nyuma.
Tuondoke. Rashida, wakati leo ni siku poa kabisa kwako na enjoy. Labda pengine nitegemea tungemuona unaingia na shemeji yetu kidogo. Huwa sio mara kwa mara kuexpose mahusiano yako Rashida.
Shemeji yupo around, lakini shemeji yeye sio wa kupenda haya mambo. Ila atakuja.
Unamficha ficha, lakini mwisho wa siku unawezi mjini.
Yaani mimi siwezi kumficha. Hapo hata akiibiwa mimi sio shida zangu. Akiibiwa na mimi sinaibiwa, pambe tu.
Ukiibiwa na wewe unaiba, unaibia.
Yeye akiibwa na mimi naibwa.
Una maana gani sasa?
Maana mbona umeanisha wewe umeniuliza swali gani? Ulioniuliza na nimekujibu.
Kwa maana kwamba unataka kumchiti au?
Yaani namaanisha yeye akienda kushoto na mimi naenda kulia. Kwa hiyo jibu unalo.
Sawa. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao pia mara nyingi Rashida kwenye party za washikaji zako wakina Wema, wakina nani unatokeaga. Na leo nimeangalia sana kwenye Instagram yako nikasema wale washikaji zako wa kipindi kile sijawaona, kulikoni?
Muda bado na bado nategemea kupata watu wengi. Kwa hiyo lazima niwe na subira. Siwezi kusema kwamba hawajaja. Nimeongea nao watakuja, na bado watu naona kama unavyoona nyomi kama lote. Kwa nini niseme hawaji kunisupport? Bado muda, watu watakuja hapa. Kama unavyoona ndani kushaja mpaka dakika hii. Sijaingia mimi mwenyewe pa kukaa sina. Haya sasa niseme nini? Hao wenyewe wanakuja kwanza wananitosha. Sijui wanaokuja wengine niwastopishe. Nitawaweka wapi sasa mimi Rashida Wanjala? Mimi mtu na mji wangu, nikwambia kufanya nafanya jambo na jambo linaenda.
Kukaa na watu wa muda mrefu, washikaji, najua una watoto wako, washikaji zako. Hii inakupa picha gani? Umekuwepo kwenye mambo yako ya mjini, kari usawa wako, mmekuwa na washikaji tofauti wa hapa na pale, zinatokea misunderstandings za hapa na pale, maisha yanaweza kuweza kuendelea. Hii kitu inatokana na nini?
Kitu yeah, sorry, naomba urudie sija.
Nazungumzia kuhusiana na kuwa na marafiki wa muda mrefu ambao pia mpaka leo hii uko nao. Unajua kuna watu ambao pia wamekuwa na marafiki zao wa muda mrefu lakini pia hawako nao sasa hivi.
No, mimi kiukweli ni mtu wa watu na ninapenda kila mtu. Kwa hiyo hao ambao wao labda wana matatizo yao binafsi, mimi watu wangu wa zamani mpaka leo bado niko nao. Sijawahi kugombana na mtu, sina baya na mtu. Mimi yeyote aliyokuambia mimi ni mtu wa watu na watu ni watu wangu. Kwa hiyo mimi kwangu hiyo sina changamoto hiyo kiukweli, ishanipitia kushoto.
Unahisi kuna watu wanaubana na wewe? Unahisi kuna watu wanaubana na wewe?
Sina ubaya na mtu na watu hawana ubaya na mimi. Nina baya gani nilolifanya mie? Nina baya gani kwa mfano unavyoona mimi nina baya? Nimechukua mume wa mtu au?
Sijajua, ndio maana nimekuuliza.
Ndio nakuuliza wewe.
Labda kuna watu wengine unaweza ukahisi huna ubaya nao lakini wao wana ubaya na wewe.
Mimi sasa labda wao ndio waulize wenye ubaya, lakini mimi sina baya na mtu na sina ubaya na mtu. Na ndio maana unaona maisha yangu yanazidi kusonga, na ndio maana kila siku naona bado niko kinanda.
Ujue nao ukiwa mtu wa mabifu bifu kila siku, unajua nyota ujue unairudisha nyuma. Nyota inakuwa bubu haisemi. Mimi nyota yangu inasema. Si unaiona? Kwa hivyo angalia watu kama niwape zawadi gani jamani kwa mahaba haya. Haya sio mapenzi, haya ujue ni mahaba.
Nyota hii ni nyota hii ambayo tuko nayo siku zote ama tunaenda kwenye vilinge kusafisha?
Wewe tena. Mimi sinaga habari za vilinge. Mimi naomba Mungu. Ujue sisi waomba Mungu. Mungu anasema niombeni nitakupeni. Mimi nitazidi kumuomba yeye. Nikimwomba Mungu ndio maana unaona mapenzi yanazidi kuwepo. Vilinge vya kazi gani babu we? Waganga wenyewe waongo siku hizi.
Wewe mwenyewe mganga.
Mimi mwenyewe mganga napigia ramli.
Naomba uniambie kati ya hawa ambao pia nitakutajia ni mashoga zako, mnawasiliana mara kwa mara. Mashalavu ni shoga yako?
Mashalavu sio shoga yangu, Mashalavu ni mdogo wangu. Alafu mimi ni mwanangu pia.
Okay.
Hawezi, Masha ni mdogo sana kwangu. Hawezi kuwa shoga yangu.
Okay.
Masha ni mwanangu, ni mdogo wangu.
Jike Shupa
Wadogo zangu wote ni watu ambao niko nao tu karibu, sina matatizo nao yoyote.
na Mapozi.
Wote wadogo zangu hawana baya nami, na wote wanakuja. Wako njiani, wamenipigia simu wanakuja sasa hivi.
Au sio?
Ndio watoto wetu wa mjini hao. Wanafagia fagia, sio shida zao.
Wanafaa?
Tunajua wanakuja wananifagilia uwanja hapa, shughuli mambo yaende. Kama Mwenedi unayemwona dada yake Harmonize yule pale.
Ah, Mwene. Njoo tusalimie bwana.
Watu kama wote. Wewe unaambia mimi sina mastaa.
Umejipata. Sema umepania sana leo.
Si jamani, si ndugu wangu lazima nipanie.
Mimi nimezoea unapiga madera, leo naona unapiga vitu vyako vya
Jamani, leo ni siku ya ndugu yangu. Lazima niwe tofauti. Sina nimekula baba kali ndani ya too much money.
bwana.
Sina baya.
Umekula vitu vya pacha wako.
Yaani sina baya ndugu yangu.
Ungekuja naye pacha.
Pacha akaniambia niko kazini nini, lakini nitakuja tu.
Vitu vya big too much money. Jamani, hebu mzingatieni kwanza Mwene. Kapoa. Bwana hata.
Niambie niko vizuri.
Uko vizuri? Naona kwenye birthday ya rafiki yako.
Nimekuja best rafiki yangu, ndugu yangu, mtoto wa mjini FM, watoto wa mjini wana namba zao. Wewe unajiita mtoto wa mjini utengenezee ibana Small Planet. Angalia, mimi sijawahi kuona. Yaani watoto wa mjini wanafanya shughuli, lakini sijawahi kuona kutengenezewa vyeti kama hivi. La shida bwana ana yani ana maua yake jamani, upewe maua yako.
Sema Rashida anachonishangaza amesema leo anatimiza miaka 61 lakini hataki kuolewa.
La shida. Mimi sinamtafutia nani?
Unamtafutia nani?
Namtafutia mume, ndugu yangu, hutaki mume.
Kutoka Chipuputa au?
Unajua walima korosho sasa hivi korosho sitapamba moto nyumbani. Kwa hiyo ukipata mlima korosho mmoja akipewa shamba lake la korosho, Rashida hana baya.
Au hata kama okoto marefu.
Yaani wanavyomtazama na Rashida maokoto ndio anapenda. Lakini Rashida pia atakayempenda yeye anaishi naye tu.
Naishi naye, umeona eh?
Atakaye?
Nikikuelewa naishi na wewe, sina mbaya mbaya mimi. Labda uwe na problem. Labda uwe kisu cha mkunjo. Lakini kama gaga pambe tu. Gaga.
Uhakika.
Fresh.
Basi sawa Rashida.
Shoga amependeza.
Toka
Shoga umewaka.
Makeup ya shilingi ngapi
Makeup huyu Hamisi sasa kumwona paka makeup 20,000 wala 5,000. Makeup zake 50 laki ndo makeup zake.
Bwana bwana.
Habari. Hebu liangalie wenyewe. Mimi nikisema alafu waseme fake, sio plastiki. Si unanielewa? Ndio nawageukia.
So au nimechukua kipindi
Sio lile la
We, hivyo unanionaje kwa mfano?
mpaka unamka ugomvi.
Kwenye game kitambo afu nakujaje plastiki? Mimi sio huyu bwana huyu. Huyu anatuuzi sasa.
ukaenjoy na washikaji zako.
Acha tuendelee kuenjoy kwa sababu mastani wanazidi kuingia sasa hivi, hapo mnasema sina watu, watu kama wote. Sio shida zangu.
Na sio una container.
Kijiji. Watu wanashuka na matipa huko, watu wanashuka na mafuso huko.
Tulikuwa tuna Kigoma. Tuna mimi ninakusurprise ndugu yangu na Kigoma.
Hey, mambo yanaendelea.
Tulia hapa hapa Kigoma kije tucheze.
Natulia, mimi si Mswahili.
Jamani, interview bosi wangu bwana naye atakiwa afanye interview ya maana na yeye Madam Simba, Madam Jackie.
Madam Simba tajiri. Madam Simba.
Madam Simba kutoka
Madam Simba njoo mdogo wangu wewe.
Kigoma kiko tayari. Na shida usiingie mpaka Kigoma.
Madam Simba kaleta surprise hapa.
ameleta surprise gani?
Yaani huyu ni mdogo wangu toka waambie.
Eti Madam Simba, surprise gani umeleta?
Nimeleta zawadi, surprise haisemi.
Umeleta vogi nini hapa nje? Usio limepaki na
Ah, surprise haisemi.
Surprise iseme.
Haisemi.
au ndo hao mashoga zetu ambao wanasema wanataka surprise.
Huyu anaitwa Madam Simba. Alafu anaga mbambamba, anaga training. Nimemleta tu kwa ajili yako wewe special. Sio mtu wa kuongea, mimi namuongelea.
Unajizawadia nini leo? Unajizawadia nini leo?
Surprise. Bado muda wa zawadi ukifika tutasema. Wewe tunafanya mambo mengine tu bwana. Mbona hivi? Mbona una haraka wewe? Tulia basi.
Madam Simba uko fresh eh?
Niko poa.
Mambo ni aje?
Mambo ni poa.
Umepoa, umependeza mwenyewe.
Asante.
Umepania sana birthday ya shoga yako.
Hapana, kawaida.
Unamzungumzaje kwanza Rashida Wanjara? Najua ni mshikaji wako wa muda mrefu. Kuna yale makando kando ya mjini tunazinguana kidogo, tunaendelea kupigiana simu, maisha yanaweza kuendelea.
Hamna, tuna makando kando.
Hajawahi kukuletea mapicha picha?
Hapana, bado hajawahi.
Mtu wa watu.
Nampenda mtu wa watu, mcheshi, ukikosea anakwambia. Kwa hiyo maisha yanaendelea.
Hajawahi kukuchamba kweli huyo?
Hajawahi hata siku moja.
Hata kama amekuchamba unamtunzia siri.
Sababu mimi sio Mswahili.
Wewe mambo ya Kiswahili eh?
Siwezi.
Basi kuacha uendelee kuenjoy Madam Simba.
Asante.
Okay, poa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.